Msako wa polisi katika kaunti ya Machakos ulipelekea washukiwa 14 wa ujambazi kukamatwa katika eneo la Mlolongo. Wakati wa msako huo, simu 120 zilizoibwa kutoka kwa watu tofauti zilipatikana pamoja na silaha butu ambazo zinadaiwa zilikuwa zikitumiwa na washukiwa.
Tumepeleka hao kotini, washa pia kotini, na ndio tunataka tuongeze mashtaka na mashtaka na mashtaka ya hizi mali yote ya wananchi. Watu wawili waliumizwa na walikatwa na panga, na mmoja aliwekwa kisu, lakini tumeshika hawa.
Washukiwa wanahusishwa na uhalifu katika maeneo ya Kadhemboni, Katoloni na mjini Machakos.
Mnaona masimu ambaye zimeibiwa kwa Wakenya, na hizi masimu tumezipata huko Mlolongo kwa duka moja, na tumethibitisha ziko 120 hizo masimu, na zote zimeibiwa kwa wananchi kwa mahali mbalimbali, wengine pande za Kajiado, wengine pande za Kitengela, hata iko wengine wa Kisumu ambayo tumezipata hapa. Others from Nairobi, others from Matuu, all over. Na hata tukapata na hii begi mnaona imejaa bangi. So wanafuta bangi ndio sasa waende kazi. So wengine pia wanauza.
Jijini Nairobi, polisi katika eneo la Starehe wamewatia mbaroni barobaro wanaodaiwa kuhusika na uhalifu katika maeneo ya Huruma, Mathare na barabara kuu ya Thika. Vijana hao wamefikishwa mahakamani huku visu walivyokuwa navyo vikihifadhiwa kama ithibati. Hapo tarehe 9 mwezi huu, mahakama kuu ya Kakamega itaamua kama watu watano wakiwemo maafisa wanne wa polisi watafunguliwa mashtaka ya mauaji au la, kufuatia kifo cha kutatanisha cha Raymond Mulanda kilichotokea baada ya kukamatwa na polisi katika baa moja.
The lower court determined that my brother died in unclear circumstances and these police officers have a case to answer. And we've been pursuing this case with the help of IPOA and the CID. And now we came here for a decision by the High Court on the appeal, after they appealed the decision. And so a judgment was supposed to be made today, but because the judge is not here, because he's engaged in a different case, we have to come back and get a new date.
Watano hao wanashukiwa kumuua Mulanda tarehe 16 Disemba mwaka 2019 kwa kumjeruhi kichwa na hasua zake.
Siku hizi zingine tumeangalia katika nchi yetu, tumeona brutality ya polisi mara nyingi wanatumia force nyingi mpaka watu wanakufa, na wengine wanaenda scot free, hawakui judged kwa kutumia force nyingi kwa watu wananchi wa Kenya. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba tulikuwa tunatafuta haki itendeke kwa hii kesi.
Na gavana wa kaunti ya Turkana amelaani visa vya ukosefu wa usalama vinavyotokea mara kwa mara katika kaunti hiyo kwenye mpaka wake na kaunti za Pokot Magharibi na Baringo.
Kwa hivyo hapa ndani ya Kenya wale wezi kutoka kaunti jirani, tunataka kukuambia sisi tunataka amani kama Waturkana. Hatupendi vita, tulipenda bunduki zote kwa sala na tukabaki bila bunduki.
Visa hivyo vinahusiana zaidi na wizi wa mifugo. Franklin Wallah, K24 Wikendi.